Mheshimiwa Hakimu, kwangu mimi leo ni faraja kubwa sana sana sana. Wanasema mtenda mema hulipwa, na leo mnaona tumevaa suti baada ya kazi nzuri tunasherehekea. Kwa sababu gani? Mmepiga kazi nyingi sana Mheshimiwa Hakimu, sana. Mimi tokea nimefika hapa Kisarawe, changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Kisarawe ina watu kwa takwimu za 2022 ina watu 159,000, na sisi tuna mahakama moja tu ya wilaya, lakini kwa kiasi kikubwa sana umetenda kazi kubwa sana. Na leo mimi nasema kwamba na ukifanya mambo mazuri unazidi kupendeza Mheshimiwa Hakimu, unaona kama vile uko honeymoon. Na hii yote ni kutokana na baraka na maombi ya wananchi kusimamia haki. Leo asubuhi mzee mmoja ndo amenifafanulia, anasema kati ya haki na sheria, haki ndo kitu cha kwanza. Baada ya kuona kwamba haki haipatikani ndo ikatungwa sheria. Kwa hiyo sisi wote wana Kisarawe, lengo letu moja tu kusimamia haki. Tukisimamia haki, tukasimama kabisa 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 kwa haki, mimi naamini hata hao mahakimu watawasumbua wanasheria. Kwa sababu gani? Kila mtu atatimiza wajibu wake. Sasa unajua haki ni sawa na mtu ambaye mroho, unaelewa? Wale wasiofuata haki unakuta mimi namuita ni mroho. Kwa sababu gani? Kwa mfano hapa mezani tumewekewa picha maji chupa moja moja. Sasa unakuta mimi mgeni rasmi nakunywa chupa ya kwanza, navuta na ya dasi nakunywa, alafu nageuza na kwa hakimu nakunywa. Ndo sasa matatizo yanakuja, tunaingia kwenye sheria na utaratibu. Unaweza Mheshimiwa DC, sisi pale tuliwekea chupa moja moja, lakini wewe kwa nini umekunywa zote tatu? Hiyo sasa inakuja tamaa, kutokutosheka. Usipotosheka ndo tunaanza sasa kudili na hakimu, tunadili na NPS, tunadili na TLS. Tunasema sasa haki yangu imepokonywa. Na mimi niwapongeze sana wanafunzi wa Minaki sana sana kwa igizo zuri sana. Lazima muishi kutokana na mahitaji ya jamii. Tungekuwa ni kwenye serikali tunasema unaishi kutokana na mahitaji ya mfumo. Maigizo yenu yamejikita kwenye mashamba, 80% huku kesi nyingi ni za mashamba, Mheshimiwa Hakimu, na wanadhulumiwa kweli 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 kweli. Na mimi hili Mheshimiwa Hakimu, kutoka moyoni kabisa kwa kazi nzuri unaoifanya, lakini nimshukuru sana DPP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kupitia NPS. Wanafanya kazi nzuri sana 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 sana. Naombeni mpeleke salamu zangu na pongezi nyingi kwa DPP na nyinyi wasaidizi wake. Kazi mnayoifanya ni nzuri. Ni heri mchukiwa na wachache, lakini jamii kubwa ikafurahia uwepo wa ofisi ya DPP. Mnafanya kazi nzuri sana. Ni ngumu sana kushindana na mtu mwenye hela. Mmeona hapa, hata huku kwenye jamii mwenye hela yeye anajua siku zote ana haki. Sasa lazima tuwe na wanasheria ambao kama iliyoigiza hapa, yule amejawa na utu, ana hofu ya Mungu, moyo wake umejaa haki, na sisi ndo tunaipigania.